Kenya. Si mnaona hapa tumesimama pamoja? Si pale nyuma tulikuwa na mirengo, si kulikuwa na watu wa Azimio na watu wa Kenya Kwanza, lakini niliketi chini na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, muungwana kiongozi ambaye alikubali Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, huyo mzee wa heshima. Tulikubaliana na yeye tuondoe siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi, tuunganishe Wakenya wote, tuwe timu moja ya taifa la Kenya, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni Wakenya. Hakuna mtu tunaweza kumuuliza swali, Mungu, mbona kabila hii ama ile? Sisi wote bila ya kujali mipaka ya dini ama kabila ama sehemu, sisi wote ni ndugu moja. Na ndio mimi nawauliza watu wa Shiveye, watu wa Ikolomani, watu wa Kakamega, tafadhali mkubali tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje jameni? Mnakubali tuungane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo watu wa hapa Kakamega, mnasema tuendelee na kazi hii ya kujenga barabara na ya kuunganisha stima, tujenge airport, tujenge strip kuja Shinyalu kwenda Rondo kwenda mpaka kule Chepsonoi, kwa sababu tunataka kufungua sehemu hii yote ikae sawa sawa. Watu wa Western tunaelewana? Barabara ambayo tumekubaliana na watu wa Vihiga na barabara tumekubaliana na watu wa Kakamega, si ndio? Ni kwamba wakati tunajenga barabara Kenya, tunajenga za hapa nyumbani, sawa sawa. Hii barabara vile vile itawasaidia kwa sababu nyinyi mumekuwa mkiruka kwa ndege. Ile airport yetu ya Kakamega ilikuwa imeharibika. Sasa nimeweka pesa milioni 400 kutengeneza hiyo airport, ndio ndege ile kubwa ikuje hapo. Muache kwenda kutafuta ndege Eldoret ama Kisumu, muwe na ndege yenu hapa. Nyinyi mnanielewa? Tumeelewana watu wa Chiveye? Hapa ni Vihiga ama Kakamega? Hapa ni Kakamega County, lakini wameungana na Vihiga, ni kaunti moja. Si mimi naona gavana hapa, nimeona gavana hapa Fernandes, nimeona tena hapa gavana Mheshimiwa Ottichilo, kumaanisha sisi wote ni timu moja. Ni hivyo watu wa Kakamega, mimi nataka mnisikize kwa makini. Mbali na barabara, mbali na hiyo airport nimesema natengeneza, pia tunaunganisha stima kwa watu wa Kakamega, walichelewa sana. Bado kuna sehemu nyingi hazina stima hapa Kakamega, si mnajua hivyo? Na leo nimekuwa na waziri wangu wa mambo ya kawi ama stima, na nimemweleza hii Kakamega ilichelewa. Sasa tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion kuunganisha wananchi 34,000. Nyinyi wananchi mnanielewa? Tumesema hivi, tunataka kuunganisha wananchi manyumba yao 34,000 mpya, tuwaunganishie stima. Naelewana? Si bado kuna wananchi wengi hawajapata stima? Ndio tumesema awamu hii tunataka kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi, tuhakikisha kwamba kuna mwangaza ya kutosha, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si shetani anapenda mahali iko giza? Kwa hivyo tuweke mwangaza, tuweke stima, tuongeze mwangaza, ndio giza iondoke na shetani awache kutusumbua. Ama mnasemaje jameni? Riswa. Haya, vile vile sijui tunaelewana. Vile vile maneno ya hii Kakamega, nimekubaliana na gavana wenu ya kwamba ile hospitali ilianzishwa na ndugu yetu Oparanya ikasukumwa na huyu Fernandes. Sasa nimemwambia Fernandes aniwachie, nitatengeneza hiyo hospitali ya level 6 nimalize na tuweke equipment. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee namna hiyo, tubadilishe Kakamega.
Kwa miradi na mipango ya maendeleo hapa hapa Ikolomani tunajenga kiwanda kikubwa ya refinery ya gold hapa Ikolomani. Nyinyi mko na hiyo habari? Tumeweka hapa bilioni 1.5. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa hapa Ikolomani, wananchi wa Kakamega, ya kwamba tumetafuta waegezaji wengi watakaotusaidia kuja kuweka investment, tutoe gold, tutoe zile madini mengine, tuuze tupate pesa. Mimi nawauliza viongozi wote, wakati tunatafuta wawekezaji, isiwe ni nyinyi mnawapangia maandamano na kuwafukuza, kwa sababu mkiwafukuza wawekezaji, hii gold tuko naye hapa haiwezi kutufaidi. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo mimi nauliza sisi wananchi tushirikiane. Ile kazi tutafanya kama serikali ni kwamba ile investment yote inafanyika hapa, wale investors wote wanakuja hapa, lazima tuhakikishe ya kwamba haki ya wananchi wa hapa inapatikana. Tutahakikisha ya kwamba ile mambo ambayo inatakikana kwa investors kufanya kwa wananchi wanafanya, ndio tuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya investors na wananchi ama wenyeji, ndio tuweze kukuza Kakamega na kuweze kukuza Western Kenya. Watu wa Ikolomani tumekubaliana? Kakamega tumekubaliana? Watu wa Vihiga mlio hapa tumekubaliana? Mnasema tuungane. Ndio sababu mnaona leo katika jukwaa hii tunasimama tukiwa pamoja. Na mimi nataka niwaambie wananchi, wananchi mko? Shiveye mko? Nataka mnisikize kwa makini. Tumeamua kama serikali ya kwamba hatutaki mwananchi tena auze mali yake, auze shamba yake, ati anaenda kulipa malipo ya hospitali. Malipo ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu tunakuuliza wewe mwananchi, kila mwananchi ujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA unaweza kwenda hospitali yeyote, hospitali ya private, hospitali ya mission, hospitali ya serikali, utibiwe. Ile mambo ya ukienda kwa hospitali ile ya outpatient, unaenda pale unatoa usajili wako wa SHA pale, utatibiwa, utapatiwa madawa, utadungwa sindano kama ni sindano, na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mnanielewa jameni? Na mimi nashukuru wananchi wa Kakamega mmejisajili. Wananchi 876,000 wa Kakamega wamejiandikisha, pongezi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Shiveye hapa, mmejiandikisha kwa SHA ama nyinyi mko na mpango gani? Mmejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha, nione kwa mkono. Na wewe ambaye hujajiandikisha unangoja nani? Unangoja Yesu arudi? Mimi nataka kila mwananchi ujiandikishe. Unajua ukijiandikisha ndio tutajua madawa kiasi gani tuna.